Na vituo vya mwendokasi unavibonda, maana yake utakuja kubondwa wewe kabla mambo mengine hayajaharibika. Sasa huo ndio mfano wa nchi ikichafuka. Maana yake nchi ikichafuka, kila mmoja hatajua pa kukimbilia. Na kwa bahati mbaya Dar es Salaam hatuna mashamba. Bahati mbaya Dar es Salaam tukipachafua hapa, mara nyingi wananchi wake ni wale wa kutafuta asubuhi, kupata pesa mchana na kwenda kula jioni. Kwa hiyo tukipachafua hapa Dar es Salaam katika nyakati kama hizi, watu wengi watakufa kwa sababu ya kukosa chakula na kukosa makazi. Tunaamini wazo kubwa ilikuwa ni kukosekana kwa usafiri. Sasa mabasi yanapokuja, ukipiga tena mabasi na vituo vya mwendokasi unavibonda, maana yake utakuja kubondwa wewe kabla mambo mengine hayajaharibika. Kwa naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, wale wote ambao wamechukua hatua hiyo ya kufanya mambo hayo, tutakula nao sahani moja, kwa sababu wazo la mabasi kama ambavyo wameyaomba yameshafika. Sasa kituo na basi kulibonda, hilo sio basi lako.